Tuone itakuwaje. Si mimi pia nikamwambia, ah, mimi pia niko na msee anauza magari.
Mhm. Mhm.
Kaniambia, ah, kama uko na msee basi hiyo itakuwa better juu tunaweza mwambia tutumie mapicha ya gari na tuambie location iko wapi.
Mm.
So ikakuwa hivyo, nikapigia jamaa wangu akaniambia ananitumia WhatsApp.
Mm. Mm.
So si nikanunua credo nikaweka data tukaangalia WhatsApp.
Mhm.
So ile wakati akaniambia, na hizi vitu bro hatuwezi angalia tukiwa kwa barabara. Unajua hii ni biashara kubwa.
Eh, tukae mahali.
Cheki, hii ni biashara kubwa, lazima tukae mahali tuitishe kakitu.
Eh, eh.
Na mimi ni nani? Si unajua tu kawaida lazima tulie mahali, pigie mwili pole kama bado biashara inaivana.
Kabisa.
So tukaingia mahali, akaitisha, akaniuliza utakula, nikamwambia chenye utakula mimi pia niko fiti nacho.
Mhm.
So akaitisha ugali nyama.
Mm. Mkakaa.
Hiyo ni chakula ya Mluhya na unaelewa kabisa.
Na alikuwa amekwambia ni kwa bidii yake.
Ni obvious, yeye sasa ndio amenipeleka, najua ako na do, sijui anataka kununua gari.
Eh.
So mimi niliitisha kama yeye na yeye ndiye alikuwa anali.
Eh.
So hiyo wakati yeye akaanza kudisha hapo hivyo, mimi nikabadilisha laini juu laini ilikuwa kwa simu haikuwa na data.
Mhm.
So nikaenda nikaweka ingine, nikachukua laini nikaweka kwa mfuko.
Yeah. Mm. Mm.
So jamaa kwa hiyo harakati si ashaanza kudish, mi bado naweka credo na nini, naangalia, namwambia gari ndio hii, model ndio hii, kila kitu.
Mm.
Akaniambia saa hebu nione hivi. So kwa ile harakati si mimi nimeanza kukula na amefika katikati ya food yake.
Mm.
Si akaachana na food akaanza kuangalia. Akaniuliza, hii namba ndio ya huyu msee? Nikamwambia ndio ya huyu msee.
Mm.
Kaambia sawa, acha nifanye nini niangalie. Aka fake, kumbe akaanza kuongea na simu, sikuwa najua ame fake call.
Mm.
So ile harakati ameongea ameongea, akafika kwa mlango akarudi, si mimi bado nakula tu, si najua ah, mambo iko fiti, mambo inaivana.
Yeah.
So mimi nilirealize ni kama niko na mwizi ama mkora wakati jamaa alipotea mara ya kwanza.
Mm. Mhm.
Nikauliza jamaa mwenye alikuwa amekaa hapo kwa mlango, msee tuko nawe unamuona? Akaambia ndio huyo ako kwa shop. Sasa nikaendelea ikaendelea, but kitu ikakuja tu abruptly, hey, na huyu jamaa.
Ukaendelea kukula. Mm.
So kuenda nijipeleke kwa shop, nikapata jamaa hayuko.
Mm.
Nikauliza jamaa wa shop, jamaa nimekuwa naye hapa ako wapi? Akaambia ameingia hii chuma hapa hivi.
Hapo.
Kuangalia chuma naona nyuma yake ni barabara ingine.
Mm.
Hai, nilijua hapo mimi kuisha.
Alafu marudi kuu unakula. Iko hiyo hoteli kuliendaje?
Sasa hapo ndio kulianzia maneno kizungumkuti.
Mm.
Juu sasa nilirudi nikamwambia bana, mimi hapa kwanza nilirudi nikajifanya ni kama mambo iko sawa.
Mhm. Eh.
Nikauliza bili ya hii food yote inakuja ngapi?
Eh.
Hapo sina kitu.
Eh.
Juu pesa nilikuwa nimeweka fuel kwa bike nimejaza juu nimejua hey, nataka tu ile pesa ikikuja ikuje full, si ati ikuje kama ati wao aliweka fuel ama nini.
Uh-huh. Kuja full, yeah.
Nilitaka tu 1300 ikuje ikiwa hivyo, nimeiekelea.
Mm.
Nikaambiwa food inakuja 1000.
Mm.
Hapo sina, simu iko na 71 bob.
Mhm.
So si mimi nikafikiria, nikaambia na mnajua jamaa nimekuwa na yeye ni kama amenitoka.
Mm.
Sijui kama mnamjua.